Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Microsoft Access na tayari natumai umeshaangalia video zilizopita. So leo katika video hii tutakwenda kutengeneza report. Report katika Microsoft Access ni njia ya kuweza kupresent data kutoka katika database ikiwa katika mpangilio mzuri na muonekano katika format nzuri. Lakini pia report inatumika kwa ajili ya kuweza kuprint data zako katika format nzuri, kushare, lakini pia kuweza kusummarize data katika professional layout, professional way. So vipi report zinafanya kazi katika Access? Ni kama hivyo ambavyo nimetangulia kusema, lakini report fahamu kuwa inavuta data kutoka katika tables ama queries, tutaenda kuona hapa, lakini pia zina format data kwa kurahisisha usomaji na kuweka presentation nzuri ya data zako. Lakini pia unaweza kugroup, kusort, kufilter records. Report vile vile inaweza kuchukua charts, picha, lakini pia kucalculate fields kwa lengo la kuleta data zenye maana na muonekano mzuri wa data. So acha tuweze kutengeneza report ndani ya Microsoft Access, na report ambayo tutaenda kuitengeneza itakuwa imekusanya fields za table zetu zote tatu hizi. Kwa hiyo moja kwa moja unapohitaji kuweza kutengeneza hizi objects mbalimbali ndani ya Microsoft Access, mfano tables, forms, queries, unakwenda pale pale katika tabu ya create na click, then njoo zako moja kwa moja katika group la reports. Kuna njia tofauti za kutengeneza report, lakini sisi tutatumia report wizard. Okay, utaklik hapa na itafunguka window kama hii. Nadhani tunaikumbuka hii window hapa. Kwa wale ambao wameangalia video zilizopita, tuliweza kutumia window kama hii katika kutengeneza form. Tumetumia form wizard na hii inaonekana kama vile ambavyo inaonekana ya ile katika video iliyopita. So hapo utakuja utachagua zile field ambazo unazihitaji. Mfano utachagua hapa table gani ambayo ina fields ambazo unazihitaji zi display katika hiyo report. Mfano mimi nahitaji first name itokee, nahitaji last name pia itokee, lakini date of birth sihitaji, lakini pia nahitaji katika course itokee course name. Tunahitaji wanafunzi wote ambao wamekuwa enrollment, lakini pia katika enrollment tutahitaji enrollment date. Okay. So hizi ni selected field zetu ambazo tunahitaji zika display katika report yetu ambayo tunaitengeneza. So baada ya hapo tu click next, then hapa utaona muonekano ambao utapatiwa kama hivi report yako itakavyokuwa, lakini kwa sasa wacha tuachane napo hapa, kwa vile ndio kwanza tunaanza kujifunza jinsi ya kutengeneza report. Just click next. Okay, then na hapa pia just click next. Okay, na hapa click next katika kuweka ascending ama descending order zile data zako zitakapokuwa zina display katika hiyo report, lakini achana nako kwa sasa, click next. Just click next. Then hapa acha kama kulivyo katika kuchagua layout, unaweza kuchagua stepped, unaweza kuchagua block, unaweza kuchagua outline. Kwa hiyo au unaweza kujaribu mwenyewe huko baada ya kuweza kuona jinsi gani ya kutengeneza report kwa kupitia hii report wizard, basi unaweza kujaribu mwenyewe huko ukaangalia utofauti wa hizi layout hapa, block, outline. Lakini kwa leo acha tuache hiyo stepped. Click next. Then hapa, what title do you want for your report? Utaandika title ya report yako. Let's say tuandike report 1. Okay, utaipa jina ambalo linaendana na zile data ambazo unakwenda kuzidisplay katika hiyo report. Mimi just nimeipa tu report 1, kinahakikisha unaipa jina zuri ambalo litaendana, utajua report hii na wakilisha data fulani. Alafu hapa kuna hii ku preview the report baada ya kufinish, just uone tu report yako, lakini kuna kumodify the report design, pengine unahitaji ukamodify ukaweke vizuri hizo column zako zi display vizuri katika hiyo report, data zako zionekane vizuri. Unaweza kuclick hapa katika modify ukapelekwa huku moja kwa moja, lakini wacha tuache hapa hapa katika preview the report, click finish, na tayari tutakuwa tumekamilisha kutengeneza report yetu hapa, na inaonekana hivi report 1, first name, last name, course name, lakini hapa kuna ile enrollment date ambayo haionekani, imeingia nje ya hii width ama mipaka ya report yetu. So na kufanya hapa, acha tuweze kubadilisha view, tuweze kwenda kuedit Na kupangilia vizuri hizi column zetu, kila column hapa iweze kuonekana katika hii ripoti yetu. Okay, kuweza kufanya hivyo utakuja mfano huku chini utabadilisha, utakuja katika view nyingine, mfano view ya layout view inakuleta na unaona inaonekana hivi, lakini pia unaweza kubadilisha ukaja katika report view, ukaja katika print preview, ukaja katika hii ambayo tunakwenda ku design sasa, design view itatuwezesha hii sasa kuweza kuedit vizuri. Kwa hiyo ukiangalia hapa first name, last name, course name, lakini hapa unakuta hii enrollment date haionekani vizuri. So la kufanya hapo, acha niweze kupunguza hizi. Kwa hiyo nitapunguza ukubwa wa hizi last name hapa, nitaiweka kidogo sogee hapa, alafu course name nitaidrag kama hivi, nitaisogeza hapa na kuweza kuipunguza kidogo, ili tu tuweze kupata nafasi ya hii enrollment date iweze kuonekana katika ripoti yetu. Okay, kwa unaweza kufanya hivi, unaweza kupunguza na hii first name hapa. Okay, kama hivi ambavyo unaona, napunguza hizi, humu ndo data za display. Kwa utapunguza, utaweka vizuri, uta design vizuri hiyo ripoti yako, ili basi data zote ziweze kuonekana na ionekane vizuri. Okay, course name imekuja hapa chini, acha niipandishe hapa juu. Okay, itaanza hapa simple kama hivi. Okay, just una drag tu hizi column zako na kuzifanya hizi. Okay, hapa enrollment tutai click hapa, unaona imejifunga hapa, tutaizidisha mpaka hapa. Sasa hivi inaonekana enrollment date. Tutaichukua na hii tutaisogeza hapa juu. Okay, hii ni sehemu ya design, kuna uwezo wa kucustomize wewe mwenyewe baada ya kupatiwa hiyo ripoti yako, ukaipangilia vile ambavyo unahitaji, unahisi kwako itakuwa inaonekana vizuri, basi ukaiweka ikaonekana vizuri. Lakini pia huku huku una uwezo wa kuongeza column nyingine. Itakuja kufahamishana wakati mwingine jinsi ya kutumia hii design view kuweza kutengeneza report ama kutumia ile report design kuweza kutengeneza report. Okay, so baada ya kuweza kuweka kama hivi, nadhani tayari nimepangilia vizuri. Kinachofuata hapa ni kuweza kusave tu hii ripoti yetu, lakini pia tunaweza kuona sasa hivi inavyo display. Unaweza kuja huku chini ukabadilisha view ukaweka katika view mbalimbali, ama unaweza kuja hapa juu ukaclick katika hii sehemu ya view ukachagua report view, itaonekana vipi katika report view. Unaona sasa hivi inavyoonekana, data zote zinaonekana hizi hapa, enrollment date hii hapa, first name, last name, course name, enrollment date. Okay, lakini pia tarehe ya hiyo ripoti ina peji ngapi, utaweza kuona kama una data nyingi sana, utaweza kuona hapa unaletewa peji ngapi ipo nayo. Unaweza kubadilisha ukaweka katika print preview, kiprint inaonekana hivi katika karatasi ya A4 hii ripoti yako kama hivi ambavyo unaona kwangu. Lakini pia unaweza kuweka, okay, sitaki kuprint, nimeweka katika print view na ndio maana inakuja inataka ni print sasa. So utakuja let's say huko chini utachagua report view hapa. Utakuja utachagua layout view inaonekana hivi. Okay, lakini pia katika design view inaonekana hivi. Una uwezo wa kuedit ukabadilisha title ya hii ripoti. Let's say jina hili sijalikubali sana. Unaweza kuandika student enrollment. Okay, kama hivi tayari. Na baada ya kuweza kumaliza, unaweza ukaclick Control S kuweza kusave hii fomu yako baada ya kuitengeneza. Okay, itaonekana hivi student enrollment title yetu. Una uwezo wa kuicustomize, kuitia rangi mbalimbali ripoti yako. Tutakuja kufahamishana vitu hivyo kila tutakapozidi kuwa tunaendelea na kujifunza kuhusiana na report na vitu vingine ndani ya Microsoft Access. Basi tutaweza kuona vitu vyote hivyo ambavyo unaweza kuvifanya, kuweza kuingiza rangi, kupangilia vizuri, kutengeneza wewe mwenyewe from the scratch, kuweka column pale ambapo unahitaji, kuweka report yako display vipi. So acha tuweze kusave, Control S. Okay, tayari. So unaweza kurudi katika home, Refresh, naweza kufunga hapa report yako, close, na tayari utakuwa upo nayo huku. Unaona huku ndo zitakaa zile object zote ambazo zitazitengeneza katika Microsoft Access. Tulianza kwa kutengeneza tables, queries, students, forms, na leo tunatengeneza reports. Uki double click unaona report ambayo umetengeneza na inaonekana hivi. Okay, very simple. Natumai umeweza kujifunza namna gani ya kutengeneza simple report kama hivi. Jaribu nawe kufanya mazoezi huko, jaribu kutumia vile vitu ambavyo hatukuweza kutumia hapa, fanya mazoezi mwenyewe kwa kuweza kuvijaribu. Lakini pia tutakuja kuendelea na kujifunza jinsi ya kutengeneza ripoti hizi ambazo zitakuwa zina muonekano tofauti tofauti kwa kupitia njia tofauti tofauti ambazo zinaweza kutuwezesha kutengeneza report na vitu vingine. Basi itakuwa tunajifunza video baada ya video. So hakikisha umesubscribe YouTube channel yangu, umegonga alama kengele ili usiweze kupitwa na notification wakati tu ambapo nita upload video mpya ambayo ni mwendelezo wa hiki ambacho tunajifunza. Asante sana, tukutane wakati mwingine.